Hapa bwana ni wanangenga, wanapiga ngenga. Na hizi ngenga ni mtazamo wao, sio msimamo wetu.
Eti sawa.
Jamani, kuna ngenga za siasa hapa. Muda huu unaweza ukazitazama ukiwa YouTube. YouTube ya East Africa Radio. Kama uko YouTube andika East Africa Radio, utawaona wapiga ngenga leo za siasa. Na leo wapiga ngenga za siasa walioko hapa wanatokea Chadema na CCM. Wanapiga ngenga gani? Nisikilize mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ambaye ndio msimamizi wao. Wananipaga shida sana hawa watu.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Hizi ni ngenga za siasa. Mimi ni Samson Charles, niko hapa rais wa ngenga za siasa. Wapiga ngenga za siasa kule CCM wanawatambia wapiga ngenga za siasa upinzani ya kwamba wao wana wanachama wengi kuwazidi, na hivyo waache ngenga ya kwamba kura huwa zinaibiwa. Hii imekaaje? Nisiwe msemaji sana, mimi ni rais wao na nimewaalika hapa wapiga ngenga hizi za siasa wakiangazia ya kwamba CCM inawapiga kura wengi. Kama inawapiga kura wengi, hawa wapinzani wanataka kwenda wapi? Nyinyi wapinzani mnawapiga kura milioni 12 kweli wa CCM? Bwana, karibu sana kunako Chadema. Karibu, tunaye nani?
Asante sana. Mimi naitwa Romanus Mapunda, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Asante sana, karibu sana kunako CCM.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Furaha Panja, ni mjumbe mkutano mkuu UVCCM mkoa wa Dar es Salaam.
Furaha Panja, tupitishe katika ile takwimu kwanza hapa ambayo wapiga ngenga huko huwa mnawasikia huko, waelewe kinagaubaga.
CCM, Chama cha Mapinduzi, CCM ni chama kikubwa kwanza barani Afrika, lakini pia na Tanzania kwa ujumla. Lakini pia tukiileta katika linki ya kidunia, basi hata katika kumi bora CCM huwezi ukaikosa. Na CCM imeendelea kuwa na wafuasi wengi, moja kutokana na historia ya chama chenyewe. Lakini mbili ni kutokana na mifumo ya chama chenyewe. Kwa maana ya historia katika
Imeendelea kuwa na wanachama wengi wangapi?
CCM ni chama tawala ambacho mpaka sasa kina idadi ya wanachama milioni 12, zaidi ya milioni 12, zaidi ya milioni 12.
Zaidi ya milioni 12. Hilo ni swala lieleweke. Na hizo ni takwimu ambazo wapiga ngenga kule Chadema wakienda wanazikuta wapi?
Hilo ni swala lazima lieleweke. Hewa. Hiyo idadi ya wanachama milioni 12, bado CCM pia ina matawi, yani matawi CCM nzima ni Tanzania nzima, ni matawi yasiyopungua 23,482.
Ngoja nimpe karatasi huyu jamaa andike. Wewe
23,482. Hayo ni matawi ya Chama cha Mapinduzi.
andika matawi.
Lakini tukija kuangaza zaidi kwenye katika maeneo mazima ya historia ya CCM. CCM imeendelea kushika hatamu au kuwa na wafuasi wengi kwa sababu ni chama ambacho kilitumika kama sehemu ya ukombozi wa vyama vingine barani Afrika.
Na hawa wote wanawapigia kura milioni 12.
Na watu wote hawa wanawapigia kura. Niseme milioni 12 kwanza kwa wanachama, lakini sasa wanatandika kura kwanza hao, hilo ni la kwanza.
Wanatandika kura.
Lakini hapo nazungumzia historia ya CCM, namna ambavyo imejijenga na namna ambavyo inaendelea kuwa na wafuasi wengi. CCM ni chama ambacho kimeendelea kuwa na kimefanya masuala kimefanya ukombozi wa vyama vingine barani Afrika, uhuru wa vyama vingine huko barani Afrika, ikiwa ni NSP unaona ya Afrika Kusini, kuna Frelimo unaona, vyote viliungwa mkono na Chama cha Mapinduzi CCM, na uhuru wa nchi nyingine za kusini mwa jangwa la Sahara na East Africa countries zote zimetokana na namna na ukubwa wa Chama cha Mapinduzi CCM ilivyofanya.
Pasi mpira. Bwana Roma, umesikia? 12 million members wanapatikana CCM.
Nimesikia. Mimi nimemsikia.
Kijana wako.
Nimemsikia ndugu yangu kada wa Chama cha Mapinduzi na nilikuwa naandika hapa. Anasema Chama cha Mapinduzi kina wanachama wasiopungua milioni 12. Lakini pia kina matawi yasiyopungua 23,232 nchi nzima.
400, 400.
Sawa. Sasa kitu ambacho mimi naweza nikakubaliana nacho hapo kwamba CCM ndio chama tawala. Lakini cha kusikitisha na cha kushangaza, hiki chama hakijawahi kujiamini hata siku hii,
Kwa nini?
kwa sababu mwaka jana tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Yeye hapa amesema ina wanachama wasiopungua milioni 12. Hivi hao wakisimamisha rais wanashindwa kushinda? Si wanashinda tu.
Wanashinda.
Wakiweka wabunge wanashindwa kupita? Si wanapita?
Wanapita.
Serikali za mitaa na vijiji waliweka mpira kwa pani.
Wanakatiza.
Sasa pointi yangu ni nini? Kwamba kura hazipigwi kwa chama. Wewe unaweza kawa Chama cha Mapinduzi, lakini Watanzania sasa hivi kila mmoja anaufahamu, ana akili ya kufikiri, sawa? Huyu anayegombea kwa sasa anaweza akanifikisha ninapopahitaji mie? Akiona hana uwezo wowote, ndo tunakoelekea huko.
Licha ya kwamba ni mwana CCM.
Hawa wana filosofi ambazo za ajabu ajabu sana. Kwa mfano, anaweza kukwambia kwamba sisi CCM tunaweza tukaweka hata jiwe na likapita. Wewe unaweza ukachagua jiwe. Sasa sisi kama wapinzani huwa tunawaelewesha Watanzania. Namba moja, wachague mtu makini ambaye atakayeenda kuwaletea maendeleo kwenye kijiji, mtaa, kata, jimbo mpaka urais. Usichague chama. Na ndio maana
Kwa hiyo amwendi na masuala ya idadi.
sisi kwanza hizo hatuhangaiki nazo. Na ukitaka kuamini, na hata hawa hawajiamini, nimekupa mfano, naweza nikarudisha mifano hata miaka 20 nyuma. CCM pasipo polisi hawashindi.
Licha ya wapinzani wao milioni 12 wafuasi.
Nasemaje? Mfano, si mwaka jana tulikuja kulalamika kwenye vyombo vya habari. Hivyo wewe unaamini nchi nzima hatujui kusoma na kuandika? Unaamini nchi nzima kweli tumekosea kujaza fomu? Mfano, ndugu mtangazaji, pale mtaani kwangu ninapokaa mimi nakaa mtaa wa Kunduchi Mtongani, mtaa wa Mtongani pale. Alafu nimebeba nina fomu hapa ya mgombea wenyekiti wa pale. Ameandika anagombea nafasi ya udiwani wa mtaa wa Mtongani na kapita. Fomu ninayo wa serikali ya mtaa, anagombea udiwani mtaa wa Mtongani lakini kapita.
Ya mwenyekiti wao nafasi ya udiwani.
Mimi nilijaza fomu, niliandika nagombea wenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtongani. Wananiambia hii nafasi niliyojaza haipo. Sawa sawa?
Licha ya wanachama wao wengi.
Ndio maana nasema hawa watu ninachokubali mimi ni kitu hiki.
Kimoja.
Hiki ni chama tawala.
Na idadi ya wafuasi unakubali.
Kwanza sijui hata takwimu zao. Ila ninachokisema ni watu ambao hawajiamini.
Licha ya wingi wao.
Atuache sasa, ndugu yangu Samson, atuache kwanza sasa wanaume tuongee.
Hata ungekuwa milioni 30 hawajiamini.
Maana sisi ni baba lao. CCM ni chama kinacholea vyama vingine. Chadema wanalelewa, ACT wanalelewa, CUF wanalelewa. Chama cha Mapinduzi CCM ni chama ambacho kimejitofautisha na vyama vingine. Moja, kiorganization. Mbili, kimejitofautisha kimuundo. Tatu, kimejitofautisha kihoja. Mambo makubwa matatu, chama chochote cha siasa kikikosekana kuwa na mambo haya matatu ni chama mfu. Vyama vya upinzani ikiwa ni Chadema ni chama ambacho organization yake haijanyooka. Tukija kwenye muundo tunazungumzia structure ya uongozi kuanzia ngazi ya chini ya tawi mpaka ngazi ya juu ya taifa. Ndio maana nimetoa reference kwamba CCM ina wanachama, ina matawi yasiyopungua 23,482. Chadema wana matawi nchi nzima 226 matawi.
Ni kweli.
Tafsiri yake ni nini ndugu yangu Samson?
Ngoja kwanza.
Samahani kidogo, samahani kidogo, samahani kidogo. Unilinde kidogo kwenye muda.
Mimi muda wako upo.
Kwanza hiyo takwimu umetoa wapi?
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake nini? Samahani kidogo.
Hii takwimu
Hiyo takwimu, subiri kwanza,
Samahani kidogo.
inabidi tuiweke sawa kwa
Ngoja.
Samahani kidogo.
sababu nyinyi amekubaliana na nyinyi.
Taarifa kidogo.
Tunataka
Wewe hii taarifa ya Chadema kuwa na matawi 200 na ngapi umesema?
213 nchi nzima
Umeyatoa wapi? Hiyo takwimu umetoa wapi?
Hiyo taarifa ya matawi 226 imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano mstaafu
26.
Nani?
aliyepita, anaitwa nani yule?
John Mrema.
John Mrema. Ndio ameitoa hiyo taarifa mwaka jana kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kina wanachama kina matawi 226.
Lini alitoa lini?
Hapo nazungumzia kimuundo. Unielewe ndugu yangu Samson.
Yani kitaifa.
Maana yake ni nini? Nataka nimjibu hoja zake huyu kitaifa. Tunapo, yani kwanza mimi sina haja ya kujadiliana ndugu yangu kwa sababu hana hoja. Na alafu tumetofautiana sana kirenki. Yaani mimi nipo juu alafu yeye yuko chini, alafu mimi namhudumia. Maana yangu nini ndugu yangu Samson?
Samani. Samani, tunakuingizia hoja.
Samani kidogo, samani kidogo.
Huyo aligombea wenyekiti taifa.
Samani kidogo. Ewa, ndo nataka nimuendelee hapo hapo.
Sasa ni mtu mzito.
Nataka nimuendelee hapo hapo. Maana yangu ilikuwa ni nini? Tunapozungumzia kwa nini CCM ina wafuasi wengi, tunazungumzia mambo matatu makubwa. Nimezungumzia organization. Organization ndio mfumo wa chama chenyewe cha Mapinduzi.
Samani, naomba nikurudishe kwenye hoja yake aliyosema mna wafuasi wengi ila bado hamjiamini.
Sawa. Yeah. Ndio.
Fomu hivyo mnanyang'anya. Hapa anasema ana ushahidi wa fomu ya mwenyekiti alisema anagombea udiwani ila amepita.
Nimeanzia hapo ili niende kumjibu yeye. Lengo langu nataka nimjibu.
Ungeenda straight ili umuokolee muda. Maana unajua Chadema wanaonaga unazunguka mbuyu. Ndivyo wanavyo.
Aha. Tafsiri yake ni nini? Katika mazingira ya kujenga hoja, hawa hawana renki ya kudiskasi ama ya kujenga hoja na CCM kwa sababu ya Mambo matatu ambayo nimeyazungumza. CCM ina hoja. Hoja ambazo CCM inazo ni namna ambavyo imeendelea kujipambanua kutekeleza ahadi zake ambazo waliahidi kwa Watanzania.
Yeah. Aha.
Tukiwa tunazungumzia huduma ya maji, nini imefanya? Tukiwa tunazungumzia huduma ya elimu, nini wamefanya? Waliahidi kwenye mikutano, tumeahidi na tumeenda kutekeleza. Tukiwa tunazungumzia masuala ya afya, tuliahidi, tumeenda kutekeleza. Hayo mambo yanawafanya Watanzania wawe na imani na Chama cha Mapinduzi, ndio wawe na fuasi na kiendelee kuongezeka kwa idadi.
Na kuongezeka kiidadi.
Historia ya CCM ndio ambapo nimesema ina historia ya CCM na East Africa na dunia kwa ujumla, historia yake ipoje? Nimezungumzia hapa hoja ya namna gani pia amani ya nchi yetu na uhuru wa taifa umepatikana kutokana na CCM.
Umemjibu kuhusu kwamba mjiamini?
Hoja yake ya kwamba CCM haijiamini ni hoja mfu, na ndio maana nikazungumza mambo matatu.
Umeelewa?
Na kwa kuzingatia kitu kingine, samahani kidogo Samson. CCM ikiwa na wanachama wengi kama ambavyo nimezungumza hapa. Kwenye uchaguzi wa mwaka jana, mwaka 2024, amezungumza akasema kwamba kwa nini hatujiamini sasa tunakataa hii mifumo hiyo. Uchaguzi wa mfumo wa vyama vingi umeanza tokea mwaka 1995 mpaka mwaka huu tuko 2015 na 2025. Hawa ndugu zetu uchaguzi wa mwaka 2015 waliongoza kuchukua vitu vingi bungeni, hawa ndugu zetu.
Aha.
Tukija miaka ya nyuma, CUF walikuwa pia ni chama kikubwa cha upinzani Tanzania. Kutumia mifumo gani? Ni kutumia mifumo hii ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo leo wanailaumu Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba haitendi haki.
Mdako umeisha.
Lakini tume hiyo hiyo iliyowapatia viti vingi bungeni hawa Chadema, iliyowapatia viti vingi bungeni watu wa CUF.
Pasi mpira. Pasi mpira.
Swala la mwaka jana, ndugu yangu, nataka nimalize. Mwaka jana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka jana ambao CCM imeibuka kidedea zaidi ya 97%. Hawa ndugu zangu, kuna baadhi ya maeneo ya serikali za mitaa na vijiji hawakuweka wagombea kutokana na uchache wa wanachama wao.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Hizi ni ngenga za siasa, ngenga ngengani, ngengas ambazo umezipata moja kwa moja kupitia hapa East Africa Radio, na ikiwa ni sehemu ya kwanza, beto ni kali baina ya Roma pamoja na Panja, wakiambiana kila mmoja akisema bwana, chama changu kina wafuasi wengi, mwingine anambia kama mna wafuasi wengi mbona mnaogopa uchaguzi na kadhalika na kadhalika. Kumbuka haya yanasalia kuwa ni maoni yao binafsi na sio msimamo wetu. Ngenga za siasa zitaendelea tena hapa siku ya Jumatatu. Beto litaendelea pale YouTube channel East Africa Radio. Unaweza ukarewind nyuma kama umekosa. Wako pale walikuwa wanachuana pale live, yani walikuwa wanaonekana kwenye kideo. Sawa sawa bana eh? Ikiwa ni Super Breakfast East Africa Radio live kutoka hapa hapa Mikocheni mkoani Dar es Salaam. Kuna mengi sana ambayo yataendelea kujiri hapa muda mchache sana ujao. Lakini